Hujambo na karibu popote mahali mlipo, natumai mwashinda vyema, buheri wa afya. Karibu katika taarifa za spoti kama kawa, endelea kutufuatilia, kutulike na kusubscribe kwenye maeneo yetu ya YouTube channel Lodwar Digital News TV 91.0 Turkana. Popote mahali mlipo, hujambo na karibu. Timu ya Mafundi licha ya kuwa na ukame mrefu zaidi wa mabao, hatimaye sasa wameweza kushinda mechi ambayo iligaragazwa katika uwanja wa maonyesho Lodwar kwa kuicharagaza Islamic mabao 3-1. Aidha, kocha wa Islamic ameweza kutajia zaidi mchezo wa timu ya Mafundi kuwa ulioimarika zaidi. Huyu hapa akiongea baada ya mechi yenyewe kukamilika kwa muda wa kawaida.
Ya Mafundi FC na Islamic Legends. Tukasema wacha tukuje tu tujuane. Tujue pia wenzetu wale wanafanya mazoezi hapa na wale wenzetu pia wale wako ile mkoa mwingine. So sisi tumeshukuru kama Islamic Legends kwamba mlisikia wito wetu, ile friendly ambayo tulikuwa tumeita, tumekuja karibu na wote. Na nashukuru kabisa kwa ile muda ambaye tumekuwa na Fundi FC. Tumeshukuru hiyo muda, tumecheza game na amani na tumemaliza bila vurugu. So wale wameshinda ni kawaida, si ndio? Kwa uwanja kuna kushindwa, kuna draw na kuna si ndio? So leo Fundi FC hao ndio wametushinda, kuja kwa mkono pamoja.
Sasa habari zenu? Mimi ndaomba msamaha kwa niaba ya timu ya Mafundi. Kama kuna yeyote amewakosea, kwa niaba yangu tunaomba msamaha. Jambo la pili, nimeshukuru kwa kuacha warembo yenu kukuja kuplay hapa. Si ni ukweli mmeacha watu wenu huko. Nimekuja tu participate hapa. So nimeshukuru sana. Alafu natumai ya kwamba hakuna mtu yeyote ameumia, tuko salama. Mimi na jamaa tumeng'ang'ana hii game, imefanikishwa, imefaulu. Timu moja tukitoka hapa tuende Kakuma, tuende Kalokol, hata tupatane hata hili side mimi naona. So hivyo ndio sisi tunajaribu kufocus. Tutaenda mbele, tutapata mafani. Tukienda Kalokol, tuende Kakuma. Najua the more tunacheza hata tushinde, tuende draw, si timu itakuwa inasonga mbele. Discipline tu ndio tutataka, tuungane pamoja vile tumecheza tu hivi na tutaendelea mbele.
Hata mimi nimefurahi kama kocha ya Jua Kali FC na the way watu wanacheza kwa kiwanja wanaonyesha upendo, hakuna mwenye ameumia. Hata refa hakuna mahali hajaenda pande moja. So hiyo game ndio tunataka, na sitaongea mingi. Kitu ambaye nitasema mimi nimefurahia, na bado tutaitisha friendly, tutakutana. Kucheza mara kwanza hajamaanisha sisi tumeshinda. Nyinyi unaweza kuja tena ushinde hii game, na vile tutakuwa tunacheza hii kocha yenyu nimeona yeye ni mtu ambaye pia ni mtu ambaye ana communicate na watu, anaongea na watu.
Nashukuru sana majamaa kwa cooperation ya malegend wangu, majamaa ma legend. Alafu pia nashukuru kwa ni Jua Kali FC, si ndio? Sio Mafundi FC jamaa. Si mmesikia? Jua Kali, lakini
Jua Kali.
nimesikia Jua Kali FC.
Hashtag Mafundi.
So majamaa, mimi nashukuru sana majamaa kwa sababu tumekuwa tunacheza. Ingawaje timu yangu kidogo kwa control kidogo iko, lakini gas hata tuchemshe strong tea jamaa. So tutafute kidogo gas. Alafu na vile tunacheza hapa sisi mandugu, wenye wametangulia wamesema hapo tunaanza pata timu moja strong sana jamaa. Unavyo tunacheza hivi, timu moja strong iko hapa sana. Yenye hata tunaweza piga watu hawa legend wapo juu, tupige mpaka Kakuma yote. Juu unaona kuna wasee wengi wanajua bola hapa. So majamaa tuendelee hivyo. Alafu ile timu yangu jamaa. Hii mpira inahitaji pia zoezi jamaa. As much as ni legend ni unasema ati ya ni legend, lakini hata legend wale wanaenda kuja andaa mazoezi. Kama tumeamua kuwa serious, hata sisi tukuje tu tupige kidogo zoezi kwa wiki, alafu tuone ni aje. So wale wasanii wanajitolea, next week tutacommunicate tuone ni aje tuanze mazoezi jamaa. So mimi nashukuru majamaa watu wenye tumekuja pamoja kabisa, tuendelee na hiyo moyo. Na ukiitwa tu popote penye huko jamaa, tokea. Nashukuru pia hao jamaa wengine kabisa. Tumepiga game poa. Umetushinda jamaa kwa sababu uko na gas kwa poa, si ndio? Wacha tu appreciate pia uko fit. Sawa.
Wakati huo aidha, wasimamizi au washikadau mbalimbali kwenye timu hiyo ya Mafundi aidha wamezidi kushabikia Mafundi FC na kuwataja kuwa ni wale waliojituma zaidi. Wakizungumza baada ya kukamilika kwa mechi hiyo kwa dakika 90, wamesema kuwa usimamizi wa timu hiyo sasa upo imara na kutaja kwamba lengo lao ni lazima kusonga mbele kwa kila namna.
Naona inashika. So kitu ya pili naweza sema, unajua kwa game kitu ya kwanza ni respect. Mwenzako kukanyaga, usitoe ile ngumi, usianze vita. Ili game pia ikuwe tamu. Sababu mimi nikianza vita, game itakuwa imeharibika. Na hapo hatakuwa tumeendelea vizuri. So nimeshukuru kwa uwepo wenu, mmekuja tukacheza vizuri bila shida yoyote, bila kukorogeana. Kushinda game ni kushinda na kuna kulose.
Wakati huo aidha, Jose aliyekuwa kocha wa timu ya Amani aidha amezungumzia mchezo mzuri kupitia mashabiki waliojitokeza na kuja kushangilia timu ya Mafundi, akisema ni hongera, na kwa hivyo amewarai wachezaji wa timu ya Mafundi kutowaleta chini mashabiki licha ya kujitokeza na kujitolea kuja kutazama mechi hiyo. Amesema kwa sasa mchezo huu umebadilika na yuko mstari wa mbele kuwashika kwa kila awezalo.
Na mengi. I think next time tutakutana.
Habari ya wazee. Poa. Nilitarajia tutapigwa 5 sababu na ile squad ya Islamic naielewa. That's why nikasema nda make sure nifike nione. Na matarajio yangu nilijua sino wanajua kali tutajaribu kidogo kidogo nione, sababu Islamic tulikuwa tukimeet nao wananipiga 7, 10. Wanaonijua nilikuwa coach wa Amani, si ni kweli? Ama lakini sasa nilijua tutapigwa. That's why nilikuja kuangalia. But nikaona vijana wamejikakamua na bado wanajikakamua. Hii ilikuwa ni sosi tu, lakini makali yako sawa. Jua kali yenyewe.
Kufikia hapo sina budi nafika tama wa tamati awamu hii kwa kipindi cha Viwanjani kwa sasa. Usikose kuungana nasi kwa habari zijazo na Mzalendo RTZ kwenye Lodwar Digital News. Bye bye.